Mtoto wa kike Gertrude anajiita Miss Trudy, ni content creator fulani hapa nchini Kenya.
Ndio. Penda Miss Trudy. Nam.
Amekuwa involved na drama fulani na airport pale MIA, yani Moi International Airport.
All right.
Apparently alikuwa anataka kuboard ndege labda, na alikuwa ameenda kushoot, akakuja akiteta sana kwamba inakuwaje tunazuiwa kushoot content mwanangu.
This is what Trudy or Miss Trudy aliandika. We got arrested for filming at the airport. This is getting out of control. We have a right to create content without intimidation. Kisha kaongeza pale, watch full video on my YouTube channel, and this is what she said akiwa ana rant. Sikiliza.
Guys, we are being harassed at the airport. These guys actually want to arrest us because we are filming. No, this is getting out of control. This is too much. No. In fact, they went and brought a police to arrest me because I'm creating content. Because of content. Because of content. And this is Kenya. This is Kenya. No. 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 They've actually called the police on us. No, no, no. No.
Kufanya nini?
We are literally doing nothing. I'm just creating.
You are not doing nothing, you are filming. Unajua ukisema we are literally doing nothing, Billy Miya. This is interesting.
Bosi wangu,
Very interesting, by the way.
I know kwamba kuna maeneo ambayo hauruhusiwi kupiga filamu, hauruhusiwi kupiga picha, hususan state house, state lodges, state houses, military barracks, sio some parts of the airport, some parts of the airport, si maeneo yote.
Ndio. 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 Okay. All right.
Na pia depend unapiga kwa madhumuni gani.
Ndio.
Eneo kama airport pale, kama mimi wa Radio 47 lazima niende kwa usimamizi, niseme nataka kufanya ABCD, nipewe ruhusa, sio?
Nam. Yes. Nam.
Kuna buildings fulani pia huwezi kutoa tu simu yako uanze kushoot, lazima uombe ruhusa kutoka kwa wasimamizi uruhusiwe kufanya vile, sio?
Ndio.
So I don't know what happened, but airport ni eneo ambayo ni huru, unafaa kupiga picha unavyotaka, japo isiwe tu kama unatatiza sasa wale wateja wengine.
This is what happened. Alikuwa ana create whatever alikuwa ana create, ana film, then msimamizi tu, wale vijana ambao wanakuaga kwenye airports, wakamwambia songa hapa mbele, songa hapa kando. At least according to the video nimeona mimi. Brother, after hapo nimeona imekuwa cut to tantrums hizi ambazo anapiga. Let me say this, wakati mwingine tunakuwaga na entitlement zingine ambazo ni funny sana.
Naam.
Ukishaelezewa na wenyewe kwamba this is a restricted area ama una block entrance ya mahali fulani, why don't you just adhere? Mbona uanze ku cause tantrums, chaos, urecord, ufanye nini? Sasa angalia, she's recorded herself, lakini kuna backlash kubwa sana imemgeukia, kwa sababu whatever people wanaongea kuhusu whatever she did inaonyesha kwamba amechoma picha. Sijui kama unanielewa.
So amechoma kwa sababu ya kushoot ama kwa sababu ya kurant?
First, makosa ni matatu. Tuseme kwa mfano, from where I sit, naona usharekodi, wewe umekuwa unajirekodi, then mtu anakuja kukueleza, anafanya kazi yake, yeye ni msimamizi pale, kwamba usirekodi hapa, songa pale kando.
Naam. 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 Kwa sababu ya ABCD.
Yes, then you start filming that person, una invade privacy yake, kisha una cause disturbance, kisha una block entrance ya airport. Bwana, hata kama hukukanyaga darasa la shule bwana, kuna vitu ni common sense.
What are you saying about Miss Trudy?
No, I'm not saying anything, but nasema.